Kwa hivyo hizi ninazokupa ni beti zote za utenzi wa Mwanakupona ambazo tumekuwa tukizichambua kwenye mtandao huu. Kwa hivyo nakuomba kama hujaweza kusubscribe upate kusubscribe ndo ili nikiweza kuweka mambo mengine ama kuweza kuendelea kuchambua utenzi huu, inakuwa rahisi sana kwako kufuatilia iwapo utakuwa na nakala hii. Kwa hivyo unaweza pia ukawatumia wenzako kiungo cha ukurasa wangu ili waweze kunifuatilia pia katika kujifunza na kukuza sanaa ya kishairi kupitia uchambuzi wa mashairi hususan hizi tenzi za kale. Kwa hivyo kama hujaweza kufuatilia, naomba uweze kubonyeza ile subscribe na uweze kupenda ama kulike ukurasa huu na kuweza kuanza kunifuata, kwa sababu katika kufanya hivyo inamaanisha kwamba utakuwa umejiunga na ukurasa wangu na hakuna lolote litakupita katika sanaa hii. Kwa hiyo hizo ndizo beti zote za utenzi wa Mwanakupona. Kama nilivyokuambia hapo awali ni beti 102, na ubeti wa mwisho ama wa 102 ni huu unasema: nahimidia kisalia kwa tume wetu nabia, ali zake na dunia itwenee sote pia. Kwa hivyo hapa anakamilisha kwa sala na ishara kwamba utenzi wake uliweza kukamilika. Na kama ilivyo sifa ya tenzi nyingi sana, utapata kwamba katika mwanzo tenzi nyingi huanza kwa maombi na huisha kwa maombi ama kwa kutaja na kutukuza jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hili swala tutaweza kulipata katika nadharia zinazoeleza chimbuko la ushairi. Kuna nadharia karibu 5 hivi ambazo zinaeleza chimbuko la shairi. Kama tujuavyo, nadharia ni mwelekeo au kile ambacho kinatoa mwelekeo katika kufanya jambo fulani, ndio tunaita nadharia, ama inapendekeza jambo kutekelezwa kwa njia fulani. Kwa mfano ukiangalia ubeti wa huu wa 5, anasema ukisa kulitangaza ina la Mola muweza, basi tuombe majaza Mola tatuwafikia. Kiangalia pale anasema aanze kwa kulitangaza jina lake Mwenyezi Mungu, kwa maana kulisadiki na kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu ili apate kujalia yatimie yale ambayo alikuwa anasema hapa. Kwa hivyo ukiangalia ubeti wa kwanza, wa pili, tatu na nne kuelekea 5, utapata hizi beti zinadokeza katika swala la sala, ambapo tendi nyingi sana ambazo zimewahi kutungwa zilikuwa zinaelekeza kule kwamba mwanzoni unapata kwamba mwandishi anaegemea sana katika sala, kwa sababu kuna nadharia inapendekeza kwamba hili swala la utunzi linatokana na Mwenyezi Mungu. Ndio maana unapata washairi wengi huanza kwa kumtanguliza Mungu, kwa sababu kwa kweli kutunga mashairi sio jambo la kimzaamzaa hivi, ni jambo ambalo lazima kweli liwe na ufikirifu wa kiasi fulani, na fikra hizi pevu yasemekana kwamba zinatokana na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hizi beti nimeweza kukupa tu hizi beti ili nawe pia uweze kuendelea kuzisoma, ili wakati wa kuzichambua itakuwa rahisi sana wakati wa kurejelea, kwa sababu utakuwa unarejelea tu video hii na unapata maendelezo ya maneno, maendelezo ya mishata hiyo, na kuweza itakuwa rahisi sana katika kuchambua kwa sababu utakuwa unafuatilia kwa ukaribu. Kwa hivyo nakuomba kama hujaweza kujiunga nami uweze kubonyeza subscribe, ujiunge nami na uweze kuwasambazia wenzako pia kiungo hiki ili wapate kujiunga nami, twende pamoja kueneza hii sanaa ya kishairi. Kwa hivyo nitakuwa nikiweka mambo mengine kwa sababu nanuia kuchambua tendi tatu za kale: utenzi wa Mwanakupona, utenzi wa Al-Inkishafi na utenzi wa Fumo Liyongo. Kwa hivyo hizo tenzi tatu Napendekeza kwamba nitaweza kuzibandika hapa ili tuweze kuzipitia na kuweza kuzielewa. Na pia makala haya yote unaweza ukayapata kupitia kwa kitabu cha, unaweza kupata makala haya kupitia kupata nakala yako ya kitabu kiitwacho Tenzi Kuu za Kale au Tenzi Tatu za Kale ambacho kimeandikwa na Myabuzo Mulokozi. Kitabu hicho kikipata utapata kina mambo haya yote mle ndani. Kwa hivyo napendekeza kitabu hicho uweze kukipata ili ufuatilie mambo haya. Shukran.